Ni ya kipekee kusini mwa jangwa la Sahara kufanikisha upasuaji wa moyo kwa mafanikio makubwa na kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Hadi sasa jumla ya operesheni 515 zimeshafanyika katika taasisi hiyo, huku baadhi ya wagonjwa kutoka mataifa jirani wakiwa ni sehemu ya kupata tiba hiyo. Marin Hassan Marin, mwandishi wetu habari kwa kina, ametembelea hospitali hiyo na ametayarisha taarifa ifuatayo. Lakini ndugu mtazamaji, tunakuomba radhi kwa baadhi ya picha ambazo zitaonekana katika taarifa hii.
Natazama kwa msisimko moja kati ya jengo la kipekee la upasuaji wa moyo barani Afrika, Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Linanivuta kuingia ndani nishuhudie mtu anayemaliza utumishi akiwa amemudu kunusuru mamilioni ya wagonjwa wa moyo Tanzania, Afrika ya Mashariki na kusini ya jangwa la Sahara. Siku nzima ya kuwa hapa nimekuwa kati kati ya madaktari bingwa wa moyo wanaomudu kukabili kutibu aina 160 za magonjwa ya moyo, na shughuli zenyewe za upasuaji ni za kitaalamu mno.
Okay, good. Paper. Paper. Like paper, like that. Can you see? No. Sterile paper.
See? Very
So the VSD was very big.
Look at the tricuspid, it's beautiful.
It's beautiful. Dance on a Chinese song. Okay. Naomba ile nani VSD retraction. Hiyo ile ya kati ile.
Dr. Naiz, wewe ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto. Kwa kiasi gani watoto wako hapa na wanasubiri upasuaji huu?
Kwa sasa tunashukuru kwa kuwepo kwa kitengo hiki kumewezesha kwamba kuwa na uwezekano wa watoto kuhudumiwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kwenye listi yetu tuna karibu watoto 350 ambapo hapo mwanzo wote hao walitakiwa wapelekwe nje ya nchi. Lakini kwa sasa kuna baadhi ya watoto ambao tunawachagua kwa kuzingatia vigezo mbalimbali. Kwa wale ambao tunadhani kwamba wanahitaji upasuaji wa haraka, basi tunaweka kwenye list kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji hapa hapa nyumbani.
Hebu tuweke bayana kidogo baina ya watoto wa kike na watoto wa kiume, ni wepi hapa wanaugua zaidi magonjwa haya ya moyo?
Ugonjwa wa moyo unaathiri watoto wa jinsia zote, kwa watoto wa kiume na wa kike. Kuna magonjwa ya moyo zaidi ya 160. Sasa katika hayo magonjwa ya moyo kuna ambao zaidi wanaugua wa kike na zaidi wa kiume, na watafiti bado hawajajua ni kwa nini inatokea kwenye sehemu hii au sehemu ile. Lakini kwa data tulizonazo sasa hivi, watoto wa kike na wa kiume wote wanapata magonjwa ya moyo kwa idadi sawa sawa.
Alo toto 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 Rashid anaumwa nini?
Huyu ana matatizo ya moyo.
Matatizo ya moyo vipi yani?
Yaani moyo wake kwamba una tundu. Kwenye moyo wake pale kuna sehemu kuna tundu.
Mlibaini vipi nyinyi?
Sisi tulimuona kwamba moyo wake yaani usiku unadunda haraka haraka haraka. Tukasema wote tumpeleke hospitali. Tumpeleke hospitali tukapima, ndio tukagundua kwamba ana matatizo ya moyo.
Na sasa mnatumia jengo hili la Jakaya Kikwete Cardiac Institute.
Ndio tunatumia.
Huduma unazionaje hapa?
Huduma zake ni nzuri kwa sasa hivi.
Daktari Tulizo Sem Thanga ananionyesha eneo la kitaalamu la Cath Lab. Ni matibabu ya moyo ndani ya teknolojia ya hali ya juu kabisa. Kazi yote hapa ndani nimefuatana na Daktari Tulizo, mmoja kati ya madaktari mabingwa wa magonjwa ya moyo hapa nchini Tanzania. Hivi tulivyovaa naarifiwa ni zaidi ya kilo 10, na kutokana na sehemu hii ya cath position inahusika na mionzi mikubwa kabisa. Kwa hivyo inabidi upate vifaa vizito vya kuzuia mionzi hiyo, na upasuaji wa hapa unafanywa bila ya kuchana aina ya kifua.
Yeah, hapa ndio chumba chenyewe. Chumba chenyewe ni kile pale. Sehemu ya teknolojia ni hapa, na tunaingia upande wa kulia kwa ajili ya kupala.
Kumbuka ni eneo pekee katika kusini ya jangwa la Sahara linashughulika na hili. Na hapa tuko katika Cath Lab department, na anasema ananivisha Mask fulani hivi.
Yes.
Yeah, nadhani fanye hivyo manake mambo haya lazima tuweze kuyajua yanavyoenda.
Yeah. Ndio. Sawa kabisa.
Kumbuka hiki ni kituo ambacho kimeasisiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Anatuacha vipi? Ndio anatuacha hivi, afya za Mtanzania zikitaraji kuimarika kwa kiasi kikubwa kabisa. Sasa mask nimevaa, nampasa kufunga hapa kidogo. Dr. Chuyu ananiambia ni lazima kunawa mikono. Sasa dokta, inabidi fungwe bomba mimi hapa.
Ndio.
Ninawa
Yeah.
Nalazimika kunawa mikono. Haya ni maji maalum na sabuni maalum hapa nabinyiwa, na nawa mikono kabisa. Tunaingia cath lab sasa.
Yeah.
Naam, dokta.
Yes. Hii ndio cath lab ambayo ni chuma ambacho tunatumika kuweza kugundua magonjwa ya mishipa ya damu bila kufanya upasuaji.
Hii mashine.
Hii ni mashine, hii ni mwanga, ni mashine ya mwanga ambayo inatoa kwenye ule mtambo ambao ni huu hapa. Yeah. Yes, huyu ni nesi wetu wa cath lab, Sister Gat, ambaye anaweza naye anatusaidia katika hii. Kwa mtambo wenyewe.
Sister, ujambo? Habari ya kazi? Shughuli zinaendaje? Tunakupongeza kwa kuhudumu kwenye kituo cha kwanza kusini ya jangwa la Sahara.
Yeah, huu ndio mtambo wa cath lab wenyewe, ndio tube, pamoja na hii ni mashine kubwa ya aina ya Siemens ambayo inaweza kutoa mionzi na kuweza kuangalia ndani ya mishipa ya damu kwa kusaidia hizi tube mbili. Tube hii pamoja na ile tube mbili. Hii ni biplane mode ya hiyo mashine.
Sasa vipi inapasua hii bila ya kuchana kifua?
Mgonjwa. Yeah, hii mashine kwa kutumia mionzi inaingia kwenye mwili wa binadamu. Wakati huo tunatumia mishipa, catheters mbalimbali ambayo ni tube, ni mirija. Sisi tunaomba hizo catheters hapo moja. Hiyo catheter tunatumia mishipa ya damu, tunaingia ndani ya mishipa ya damu kwa kutumia hizi catheter. Baada ya kwa mara nyingi mishipa ya damu ni kubwa ambayo inaweza kuwa kwenye mapaja au kwenye mikono. Kutumia ile mishipa ya damu tunaingiza hizi catheters. Hizi catheter tukishaingiza hizi ni mabomba madogo madogo ambayo yanakwenda moja kwa moja mpaka kwenye moyo.
Ni anapitisha damu haya.
Yes, inapitisha damu pamoja na dawa kwenda kwenye moyo pamoja na dawa. Wakati huo tunaangalia kwenye hii monitor ambayo ni screen unayoona nyuma yako. Hii ni monitor screen ambayo tutakuwa tunaona.
Oh, hii naona kama ni mfano wa mapigo ya moyo hivi.
Yes, na hii itakuwa inaonekana wakati huo tunaendelea kumuona mgonjwa wetu na kumuona vitu vyote, wakati hii inaendelea kuchukua hizo picha ndani ya moyo wakati tunaangalia tunafunga. Kwa kutumia hiyo tunaweza kutumia hii mirija kwenda kuangalia mishipa ya damu kama imeziba au haikuziba. Na kama inakuwa imeziba tunatumia hizi catheter kuweza kuingia ndani ya hii mishipa ya damu na kuweza kuifungua. Na baadaye tunaweka stent ambazo ni hizi hapa hapa. Kwa ndani ya hizi kuna vifaa vidogo vya chuma ambavyo vinaingizwa kwenye moyo na kuweza kuzibua ile mishipa ya damu na kuweza kufungua ikaweza kufanya kazi.
Teknolojia kubwa mnapata wapi hizi
Hivi vifaa vinaagizwa, kuna makampuni kama Medtronic na makampuni mengine ambayo yanatengeneza vifaa, yanashughulika na utengenezaji vifaa na vinanunuliwa kwa utaratibu wa kawaida.
ambayo yanashughulika na kutengeneza hizi? Katika wodi tatu za jengo na wasalimu wagonjwa, kila kitanda kimejikidhi teknolojia, na endapo mgonjwa katika wodi atapata tatizo, alama ya namba ya kitanda itaashiria kwa mlio kupitia teknolojia maalum iliyopo kwa ofisi ya wahudumu.
Njoo.
Ilikuwa nini?
Ni moyo ulikuwa unaongezeka na matibabu ya maji.
Ulifika hapa lini?
Nimefika Jumatano na ndege ya asubuhi, kanipokea vizuri, kanilaza, ndio naendelea na matibabu.
Unaonaje matibabu?
Matibabu yao sio mazuri, ndio maana ikawa leo hii naweza hata kunyanyuka mwenyewe kwenda chooni, nilikuwa siwezi.
Kitu ambacho mapema ilikuwa huwezi. Inakadiriwa baadhi ya mitambo jengoni hapa inafikia fedha za Kitanzania bilioni 4 kwa mmoja. Labda ni sehemu ya majibu ya ziara ya Rais Kikwete husafiri nje kufanya nini? Dr. Tulizo ananionyesha vyumba 6 vya kisasa vya ushauri, huku tukikiuka mamia ya Watanzania wanaosubiri huduma. Hapa ni Chumba nambari 1, nakutana na mgonjwa Fatma Chombo. Heshima kwako.
Marahaba, habari za kazi?
Nini hasa kilichokuleta hapa ndani?
Kilichonileta hapa, nilikuwa na mapungufu ya damu, wakaja kugundua kwamba ni moyo nao na matatizo. Lakini nawashukuru madaktari wa Muhimbili wamejitahidi kiasi chake. Sasa hivi naweza kusimama, maanake nilikuwa siwezi kusimama, hata kule kula nilikuwa siwezi.
Dr. Delila inanilazimu niwe karibu naye kwa kupongeza shughuli yake anayoifanya katika taasisi hii kubwa kabisa kwa kutokea katika nchi zilizo kusini ya jangwa la Sahara. Delila, kwa siku wagonjwa wangapi unahudumia hapa?
Inategemeana, lakini kwetu sisi tunakuwa na wagonjwa, kwa mfano kama leo tuna wagonjwa ambao wanakuja kwa follow up 120 na wale wanaokuja kwa mara ya kwanza kabisa leo tunao 60.
Na wote mnakabiliana nao vipi?
Wote tunakabiliana nao kwa kushirikiana. Kama ukitoka hapo nje utaona kuna vyumba vitano vya madaktari na kila daktari anapewa listi ya wagonjwa ambao wanapaswa kuwaona, lakini pia tunashirikiana. Ukipata mgonjwa ambaye ni kesi ambao unahitaji ushauri, unaruhusiwa kutoka room moja kwenda nyingine na kumuita mgonjwa, kumuita mwenzako kwa ajili ya ushauri ili mgonjwa apate huduma ambayo ni sahihi na anayostahili.
Kila kitu kimeimarika katika Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Umeme wa uhakika na wa kutosha, eneo la gesi kukabili mapungufu yoyote pindi yakitokea. Ni hali inayotayarisha taasisi kufanikisha kwa ufanisi mkubwa upasuaji wa 515 kwa mafanikio makubwa hadi kufikia sasa. Rais Jakaya Mrisho Kikwete anaondoka madarakani kwa takwa la kikatiba akiwa rais wa 4 wa Tanzania, moja ya nchi iliyo katika kusini ya jangwa la Sahara. Rais Jakaya Kikwete anaondoka madarakani akiacha moja ya taasisi kubwa kabisa ya moyo ya aina yake kusini ya jangwa la Sahara. 70 milioni ya watu wapo katika kukosa mahitaji muhimu kusini ya jangwa la Sahara. 218 milioni ya wananchi wanaishi katika umasikini kusini ya jangwa la Sahara. 23.5 wanaishi na HIV kusini ya jangwa la Sahara. Lakini Rais Jakaya Kikwete anaondoka akiwacha tuzo kubwa kabisa ya amani ya afya hasa ya moyo kusini ya jangwa la Sahara. Asante sana Dokta kwa mashirikiano yako yote hayo uliotuonesha. Marin Hassan Marin, TBC katika Hadubini, Hospitali Kuu ya Muhimbili jijini Dar es Salaam.